Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Bwana, ni jambo ambalo DIAMOND amelifanya kwa mpenzi wake bibie Zuhura, ama tunaweza tukamuita ZUCHU. So DIAMOND bwana alichokifanya kwa ZUCHU ni kwamba amemwaga sifa nyingi sana na hii ni kama mara ya pili hivi, maana juzi tu hapa tuliona ZUCHU alifanikiwa sana katika upande wa kazi zake za kimziki. Kama unakumbuka ni kwamba ZUCHU bwana aliweza kufikisha streams, sorry, aliweza kufikisha video yake ya Sukari ilifikisha views milioni 100 na akawa ndiye msanii pekee kwa upande huu hapa wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuwa msanii pekee wa kike kufikisha streams, kufikisha views milioni 100. Lakini ukiachana tu na issue ya ZUCHU kufikisha views milioni 100, pia vile vile jambo lingine ambalo pia ni zuri kutoka kwake ZUCHU kwa issue ambayo aliiposti before DIAMOND ni kwamba ZUCHU ndiye msanii pekee pia Afrika Mashariki ambaye amefanya kazi akiwa peke yake, yani solo artist, na kufikisha views hao milioni 100 katika wimbo. Wengine wote walifanya kama collabo. Harmonize alifanya collabo nyimbo yake ya Kwangwaru akafikisha milioni 100. DIAMOND amefanya collabo tatu ambazo zote pia zina views zaidi ya milioni 100. Lakini kwa upande wa ZUCHU yeye alisimama peke yake humo ndani katika Sukari na ngoma ikaenda. Sasa leo kuna mafanikio mengine ambayo bibie ZUCHU bwana ameyafikia, na kiukweli bwana ni jambo ambalo limefanya wadau wengi sana washtuke kidogo, maana kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni kwamba ZUCHU anazidi kufanya vizuri hususan kupitia mtandao wa YouTube, na DIAMOND pia amekuja ku appreciate hilo kuhusiana na juhudi pamoja na mafanikio hayo ambayo msanii wake ZUCHU ameyapata kupitia video nyingine tena huko YouTube. So hapa katika ukurasa wa Instagram wa DIAMOND Platnumz pale juu katika Insta story, DIAMOND bwana ameandika hivi, ameposti views wa YouTube wa video ya ZUCHU ambayo imetoka hivi karibuni, nadhani unaijua kabisa ni Honey, alafu imefikisha views milioni 30, kitu ambacho kiukweli sio jambo dogo msanii kama ZUCHU kufikisha views milioni 30. Na kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba ZUCHU yeye wala hahitaji collab, anafanya kazi peke yake, yani nyimbo zake au ngoma zake nyingi sana anazifanya peke yake na huwa zinaenda, kitu ambacho kiukweli sio jambo la kawaida kabisa, kwa sababu tumeshazoea kwamba hapa Bongo bwana wasanii wetu wengi sana wakifanyaga collab ndio zinaenda sana, lakini kwa upande wa ZUCHU mambo yamekuwa tofauti. Ni kwamba ngoma yake ya Honey amefanya peke yake na tayari ina jumla ya views milioni 30 huko YouTube. Na DIAMOND bwana amekuja kumsifia ZUCHU, ameonyesha appreciation kwa ZUCHU baada ya kupata mafanikio hayo, ambapo hapa bwana katika ukurasa wake DIAMOND amesema kwamba huyu binti ameshindikana kabisa, kama mtambo wa namba, anauendesha yeye, alafu akamtagi pale ZUCHU. Yani amepiga screenshot ya hiyo nyimbo ya Honey the way ambavyo ilivyopata mafanikio huko YouTube, alafu akaandika hizo caption, akaandika caption ya maneno hayo kwamba ZUCHU ameshindikana kabisa, yani huyu binti ameshindikana kabisa, utadhania mtambo wa namba anauendesha yeye. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kufuatia kwa mafanikio ya bibie ZUCHU baada ya kuachia ngoma yake hiyo mpya kabisa ya ngoma yake ya Honey kufikisha streams au kufikisha views hao milioni 30 huko YouTube siku hii ya leo. So hii ni habari ambayo imetrend na imeripotiwa katika page tofauti tofauti mara tu baada ya DIAMOND Platnumz bwana kufanya hicho kitu ambacho baada ya DIAMOND Platnumz kumpa pongezi ZUCHU. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti kuhusiana na mafanikio hayo ambayo DIAMOND mwenyewe pia ameappreciate. Kuna page hapo ameandika hivi, nataka nikusomea hapa baadhi ya page walivyoripoti. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana DIAMOND amemsifu ZUCHU kwa mafanikio ya wimbo wake wa Honey. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba ZUCHU ameshindikana kabisa, utadhania mtambo wa namba. Maneno ya DIAMOND Platnumz kwa mpenzi wake ZUCHU. Bosi wa WCB DIAMOND Platnumz amemvulia kofia msanii wake ZUCHU kutokana na kuweka rekodi mbalimbali kwenye platform za kusambaza mziki duniani. DIAMOND Diamond Platnumz ametumia Insta story yake kumpa maua ZUCHU ambaye wimbo wake wa Honey umefikisha watazamaji milioni 30 kwenye mtandao wa YouTube. DIAMOND ameandika kwamba binti huyu ameshindikana kama mtambo wa namba anauendesha yeye. Umeona bwana? Ukiachana hilo pia vile vile kupitia page ya official page ya Wasafi Media na wenyewe pia wameposti the same thing kuhusiana na the way ambavyo DIAMOND alivyo appreciate msanii wake ZUCHU ambaye pia on the other side ni mpenzi wake. Wameandika kwamba star wa mziki duniani na mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi Simba DIAMOND Platnumz amempa maua msanii wake ZUCHU baada ya ngoma yake Honey kufikisha jumla ya views milioni 30 huko YouTube. DIAMOND kupitia Insta story yake ameshare video ya wimbo wa ZUCHU wa Honey na akaandika caption ya kumsifia kwa mafanikio hayo ambayo ameyafikia. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko YouTube. Katika page ya YouTube kufuatia kwa release ya ngoma ya Honey ni kwamba sasa hivi bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zinakimbiza kwa kasi sana. Yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa vile ngoma imetoka kitambo, unaweza ukadhania kwamba maybe imeanza kupoa, lakini wala haijapoa hata kidogo, ndo kwanza inazidi kufanya vizuri. So kuna mtu hapa anaitwa best friend underscore 98 amesema kwamba kwa hiyo Honey imezidi Single Again ya Harmonize. Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa amesema bwana, star wa muziki duniani kweli DIAMOND ni star duniani? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna mtu hapa anaitwa Sumasha amesema kwamba bwana, YouTube tu ila show bado sana. Yani hata hapo Afrika Mashariki tu kwenyewe hajazi, watu hawafiki hata zaidi ya 100. Ameshindikana wapi jamani huyo binti, au ni sifa tu za bure? Kwa mtu hapa anaitwa Emondi Sharon amesema kwamba kweli kabisa nawaza akitoa album itakuwaje? Ya, kuna watu hapa wanasema kwamba ZUCHU ana fan base kubwa, watu wanafikiria je akitoa album itakuwaje? Okay, huyu hapa anaitwa Marwa Juma anasema bwana, sasa kama kashindikana Ayra Starr tutasema kwamba amefanyeje? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba kama ZUCHU ameshindikana Ayra Starr tutasema amefanyeje? Lakini ukiachana Ayra Starr pia nataka nikwambie tu kwamba nadhani unamfahamu, kuna binti kutoka South Africa anaitwa Tyla. Ametoa ngoma inaitwa Water. Ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana, na yule naye pia tunaweza kusema kwamba ameshindikana kabisa. So tunatamani pia ZUCHU afikie level hizo kiukweli. Okay, ukiachana hilo, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment. Kuna mtu hapa ameandika kwamba kiukweli ZUCHU amejitahidi sana, mpeni maua yake huyu binti. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, huyu ndo Queen of Music hapa Tanzania, tunamkubali sana huko Zambia. Okay, kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, sasa ngoja albamu yake ndio utajua kwamba nyota ya Queen inang'aa. Umeona bwana. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kama vile kuna wadau wanasubiria album ya ZUCHU. Watu wengi sana naona hapa wamekuja kucomment kuhusiana na album yake bibie ZUCHU ambayo wanahisi maybe inaweza ikaja anytime soon. Lakini pia kitu kingine ambacho labda natakiwa ufahamu ni kwamba ZUCHU bwana amerudi Instagram. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tulikuwa katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na of course katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani bwana, kazi kidogo za mziki huwaga zinasimama, hususan kwa hawa wasanii ambao wapo katika dini, yani wasanii wa Kiislamu wengi sana huwaga hawaendelei kufanya kazi. Umeona? Lakini ZUCHU akaonyesha hilo kama vile kuonyesha zaidi msisitizo, kwa sababu alifuta kila kitu katika page yake ya Instagram na sasa hivi ameanza tena kuposti, ambapo ZUCHU bwana ameamua aanze kuposti, na moja kati ya vitu ambavyo ameviposti ni hii hapa kuhusiana na hiyo record ambayo ameifanya au record ambayo amevunja kuhusiana na upande wa katika Insta story yake pale. Amemshukuru DIAMOND kwa kumsupport, amemshukuru kwa kumwamini na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile ameappreciate kwamba amenotice kwamba ZUCHU amefikisha zaidi ya views milioni 30 kwa wimbo mmoja tu ule ambao umetoka hivi karibuni tu unaokwenda kwa jina la Honey, akiwa ameimba peke yake. Lakini pia vile vile ZUCHU amefikisha streams milioni 300 huko Audiomack, ambapo kiukweli pia ni moja kati ya achievement, sorry, Boomplay. ZUCHU amefikisha streams milioni 300 huko Boomplay, ambao pia ni moja kati ya achievement kubwa sana hapa Bongo. Yani hawa wasanii wenye streams milioni 300 ni DIAMOND, Harmonize, Rayvanny na sasa hivi ZUCHU pia amefikisha streams hawa akiwa kama mwanamke pekee ambaye ana streams wengi huko Boomplay.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema tu kwamba management ya WCB bwana inafanya kazi kubwa sana kumpromote ZUCHU, na ZUCHU anaingia katika rekodi au historia kubwa kama hizi, sio jambo dogo. Kwa hiyo maua yaende kwao pia vile vile. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.